Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumai mzima. E bwana, Zari haamua kutupa jiwe la gizani kwa WCB na kuachana kwamba waache kumsema Harmonize, waache kumzungumzia Harmonize. Harmonize kama ameamua kujitoa kwao na kufanya maisha yake na kuunda kundi lake, isiwe sababu ya wao Harmonize kufanya kitu kidogo na kuanza kumsema. Hayo ni maneno ya Zari. Zari akiongea kwamba jamani, WCB fanyeni mambo yenu, hacheni kumzungumzia Harmonize bwana, mmekosa kazi ya kufanya, kila kitu Harmonize, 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 Harmonize. Kwani kitu gani ambacho kinawauma baada ya Harmonize kuonekana picha pamoja na Kajala? Kipi ambacho kimepungukiwa kwenu? Hao ndio mmepata mada ya kuongea. Zari bwana akiwachana WCB kwamba acheni kumsema jamani Harmonize. Harmonize naye pia ni binadamu, Harmonize naye pia ana moyo. Mnamsema vibaya kwa sababu gani? Au mnamtaka harudi kwenu WCB, kitu ambacho hakiwezekani. Fanyeni mambo yenu, acheni kumsema vibaya mwenzenu. Hebu katika vipindi vyenu fanyeni mambo yenu, hongeeni vipindi vyenu, hongeeni vitu ambavyo vinawahusu nyinyi. Hayo ni maneno ya Zari akiwachana, akiongea kwamba jamani, muache kumsema, muache kumsema Harmonize, muache kumsema Harmonize. WCB mna shida gani? Mna matatizo gani? Yeye kama yeye ameshaamua kutoka kwenu, anafanya mambo yake, mbona yeye hana muda wa kukaa chini kuwazungumzia nyinyi? Kwa nini nyinyi mnamsema vibaya? Nyinyi ni watu gani? Kila mtu akitoka kwenu, kila mtu akishakuwa WCB, akiondoka WCB mnamuandama, mnamsema vibaya, mnamzungumza vibaya. Kwani nyinyi ni kina nani? Hebu mwacheni mwenzenu afanye maisha yake, hata kama akiamua kumwomba msamaha Kajala, nyinyi inawahusu nini? Nyinyi inawauma nini? Bwana, haya ni maneno ya Zari akimtetea Harmonize, akimtetea Harmonize kwamba jamani, acheni kumsema. Hasa nyinyi WCB. WCB imekuwa kwamba wanamzungumzia sana Harmonize kuhusu hii issue ya yeye Harmonize na Kajala kuonekana kwenye picha pamoja, maana kwa sababu ile sekeseke la mwanzo lilotokea kwamba liliwahusisha na msanii mmoja wa WCB. Kwa hiyo WCB wameona hii nao ni sababu ya kuongea, kumzungumzia Harmonize. Kwa hiyo bwana Zari ameona bora hawachani na awaambie kwamba wana mambo ya kitoto na mambo ya kijinga, kwamba kwa sababu wao kesi yao na Harmonize ilishaishiaga na mambo yameshapita. Kwa hiyo waache kumzungumzia, wafanye mambo yao. Harmonize kama ataamua kumwomba Kajala au ameamua kumwomba Kajala msamaha, yeye mwenyewe ndo anayejua. Kwa hiyo waache kumsema vibaya, wamwache kwa sababu yeye kwa sasa hivi anafanya maisha yake, anafanya mziki wake, au anamtaka Harmonize au anataka Harmonize arudi kwao, ndio maana wanamfuatilia sana. Kwa nini wasongelee wasanii wengine? Mbona wasanii wengi wanafanya matukio, kwa nini hawaongelei? Lakini Harmonize akifanya kitu kidogo mnamuongelea muda wote kwenye vipindi vyenu, mnamuongelea, hamfanyi mambo yenu, kazi kumuongelea Harmonize. Hayo ni maneno ya Zari akiwachana WCB kwamba waache jamani kumsema Harmonize. Harmonize ni binadamu, Harmonize naye pia ni mtu, hapendi shida, hataki matatizo, kwa hiyo wafanye mambo yao, si vizuri kumsema vibaya. Kwa nini WCB imekuwa na tabia mbaya? Mtu yote akiwa kwao akitoka kwa wema, akitoka kwa ubaya, mtamuandama, mtamsema vibaya. Akifanya kitu kidogo tu kwenu kisha kwa kikubwa, amfanye mambo yenu, kazi kumzungumzia yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana Zari kimemkera sana, Zari kimemkwaza sana katika moyo wake baada ya kuona watu mbalimbali wakimsema vibaya Harmonize kuhusu ile bango ambalo bango linaonyesha kuna picha yake yeye pamoja na Kajala. Ni kitu ambacho cha kawaida kwa sababu wale walikuwa ni ma-ex, huenda ile picha walipiga zamani. Kwa hiyo hatujui kama ni yeye Harmonize au mmoja wapo ambaye ameamua kuweka ile picha au mtu mwingine tu binafsi ameamua kuweka ile picha. Kwa hiyo waache kuzungumza vitu ambavyo hawavijui. Wao wanasema kwamba Harmonize ameweka, wamemuona kipindi anaweka, au wanaongea tu, wana ushahidi gani? Kwa hiyo bwana Zari haamua kuachana, ameamua kuachana bwana WCB. Kwa hiyo waache hiyo tabia, si vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho wanajengea sifa mbaya, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba wao wana bifu na Harmonize. Kwa hiyo wanapomzungumzia Harmonize na kucheka, kuongea maneno mabaya, inaonekana kwamba bado wana bifu naye, inaonekana kwamba hawakuwa tayari yeye hatoke katika kikundi chao, hawakuwa tayari yeye hatoke katika kampuni yao. Kwa hiyo bado wana hasira naye, wana hasama naye. Kwa hiyo waache, hiyo ni tabia mambo ya Kiswahili kwa mtu ambaye anajielewa, anajitambua. Hawezi kumzungumzia mtu ambaye alishagombana naye au mtu ambaye alishatengana naye. Kwa hiyo wao wanavyoonyesha hii picha kumzungumzia vibaya, inaonekana kwamba yani wana hasira naye, bali bado wana kinyongo naye. Ni kitu ambacho ni mambo ya Uswahili, mambo ambayo yashapitwa na wakati. Kwa sasa hivi wafanye mambo yao, wazungumzie vitu vyao na si kumzungumzia Harmonize, kwa sababu hakuna wanachokipata wala hakuna ambacho wanachomharibia Harmonize kwenye maisha yake. Kuna upande wake wa muziki ndio zidi wanamfanya jina lake linakuwa na anazungumziwa kila muda, anazungumziwa kwenye sehemu mbalimbali bila wao kujua. Kwa hiyo ni maneno ya Zari akizungumza kwamba akiwachana WCB, ameona kwamba wanamzungumzia sana, kwenye Zao kwenye mambo yao wanamuongelea sana, kwa waache, si vizuri. Amewachana na kuweka wazi kwamba hapendi. Hayo ni maneno ya Zari. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Trend TZ na kucomment ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.